Shemeji yangu, Sekilojo shemeji yangu. Soka. Yeah, kwanza nafurahi tena kukutana na wanafamilia. Sisi sasa hivi tumekuwa ni familia sana sana sana, upande huu na upande huo, tukijiandaa kuelekea katika ubingwa mwingine wa Manchester City. Aya, lakini kwanza nizungumze ambacho kilitokea msimu uliopita. Kilikuwa ni kitu kikubwa sana katika soka la ligi kuu ya England ambayo sisi tunaitangaza katika lugha adhimu ya Kiswahili. Waingereza waliendelea kujivunia sana sana ligi yao, na hii inaleta msisimko kujua nini kitatokea next season, kwa sababu bingwa wao walipatikana siku ya mwisho, kitu ambacho Tanzania tulishindwa, Simba alipata muda mrefu sana na nchi nyingi sana zilishindwa. Hispania vile vile, Barcelona alichukua ubingwa muda mrefu sana, kwa hiyo ikapoteza msisimko fulani, lakini Waingereza walipata bingwa siku ya mwisho. Manchester City alikuwa anacheza na Brighton away, Liverpool alikuwa Anfield akicheza na Wolves, na dunia ilielekeza macho pale. Binafsi wakati ile mechi inachezwa nilikuwa mji wa Barcelona. Barcelona ilikuwa inacheza na Getafe siku ile baadaye, lakini mashabiki wa Spain walijikuta wakichotwa na kinachoendelea England, kwa sababu wao tayari walikuwa wamekwisha pata bingwa. Kwa hiyo macho yao yakawa yanaangalia, televisheni zao zilikuwa zinaonyesha mechi ya Man City na Brighton, na Man City alitangulia kufunga ile mechi, afu huku Liverpool Sadio Mane akafunga bao la kuongoza. Kwa hiyo ule msisimko kwenye soka lao haukuwepo kwa sababu Atletico Madrid na Real Madrid walikwisha poteza ubingwa kwa Barcelona takriban mechi tatu zilizokuwa zimepita, na hii ilifanya ligi kuu ya England iwe tamu zaidi. Alafu katika top 4 sasa hivi Uingereza wametanua na top 6. Kwa hiyo mara nyingi sana kuzipata timu nne za juu ni shida, na unaweza kuona timu za mzee Arsene Wenger na mzee Sir Alex Ferguson ambazo zamani zilikuwa ni mabingwa mara kwa mara zimejikuta ziko nje ya top 4, sasa hivi wanaenda kucheza Europa. Kwa hiyo kwa haraka haraka hivyo ndivyo ilivyokuwa katika msimu uliopita, na huku chini nako Huddersfield alishuka mapema, lakini wengine walijivuta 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 mpaka April mwishoni ndio kuna baadhi wakaconfirm kushuka. Hii inaonyesha jinsi gani msimu huu sasa wanajiandaa zaidi, na ukiangalia kuna timu zimekuja zimetumia pesa nyingi. Kwa mfano Aston Villa tayari imevuka pound milioni 100, wamesajili wachezaji 12 mpaka sasa hivi. Ukiangalia baadhi ya timu za katikati na timu za juu sasa zimetumia pesa nyingi sana, kama alivyozungumza kaka Abu hapa, inatazamiwa kwamba watavuka pound bilioni 1 wiki hii, kama Harry Maguire akienda Manchester United, Kieran Tierney akienda Arsenal. Nachokiona vile vile Liverpool wameringa sana, wamesajili wanafunzi wawili tu, sijui wanategemea nini zaidi. Tutaona msimu ukianza, lakini Rodri amekwenda Manchester City cheza midfielder. Kwa hiyo timu zimejiimarisha zaidi na tunatazamia mambo yatakuwa matamu zaidi, na tunaamini bingwa atapatikana weekend ya mwisho tena. Sioni mtu ambaye ataburuza wenzake kama Sir Alex alivyokuwa anaacha watu pointi 15, 16 au Pep Guardiola alivyofanya misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo haya mambo yote na utamu wote unapata kupitia DStv. Na kitu kitamu zaidi ni kwamba na ligi nyingine vile vile zinaimarika. Tunatazamia kuna baadhi ya vitu kuviona kwa mara ya kwanza hatujazoea kuona. Kwa mfano Chelsea kucheza bila Hazard itakuwaje? Hatujui. Arsenal wanapiga kelele na Pepe na wanajiona wako vizuri. City tunawajua stylish na kila kitu. Kwa hiyo tunatazamia kuona vitu vingi ambavyo hatukuvizoea kuviona, lakini tutaviona kwa mara ya kwanza katika soka la Kiingereza kwa ajili ya kuongeza msisimko. Spain wameiba huko, wamemuiba Hazard, lakini wakina Griezmann wamebaki kule, wamebadilisha timu, mambo ni matamu. Italy tuna timu inaitwa Juventus, wanaonekana wako above the rest, lakini bado wakina Lukaku wanaelekea kule Inter, wanawataka, wanamtaka na vitu vingine. Kwa hiyo tutazamie mambo hayo na yote kupitia ulimwengu wa mabingwa. Na kitu ambacho nataka niwadokeze kidogo tu ni kwamba kuanzia mwaka huu karibu kila mwaka ikifika Juni utaendelea kupata mambo matamu, kwa sababu mwaka huu tumeona AFCON, mwakani tutaona Euro, 2021 tutaona AFCON imerudi tena, 22 tutakwenda Qatar.
23 itarudi tena AFCON, 24 itarudi tena World Cup, 25 itakuwa tena AFCON. Kwa hiyo kila mwaka Juni utakuwa una tournament tofauti na ilivyokuwa awali baada ya CAF kurekebisha hii ratiba yao. Nafikiri ni hayo tu. Nashukuru vile vile kutambua uwepo wa watu kadhaa, kaka zangu wengi na waheshimu pale senior players na watu wengine maarufu, waandishi, mzee Pinto, mzee wa mikasa na wengine. Shukrani sana Shomari. Soka mwa.
Naingia kazi Clouds Media, nilikuwa mkusanya habari wa michezo. Kwa bahati mbaya, mwaka 2007 nikakutana na kigingi cha Maestro, nikakutana na kigingi cha Mariam Kibonde, nikaona huko siwezi kutoboa, nika change direction. Mimi si shabiki, ni mwanachama hai wa Manchester United ambaye nalipa kodi ya mwaka kama mwanachama na natumiwa jezi halisi na viambato vyote ambavyo vinahusiana na Manchester United. Lakini vile vile ni shabiki wa Barcelona, navutiwa sana na Bayern Munich, na pia sana unaposogea Italia, mimi kwa sababu ya Cristiano Ronaldo kwenda Juventus Turin, basi inshallah nilipofanya ziara pale nilikwenda kuitazama timu na nikajua maisha anaoishi na nikaona kwamba soka likoje kwa mantiki ile sahihi. Lakini kwa DStv Mwamwi, mimi nasema hapo umepatia, kwa sababu soka kuanzia Uswahilini tunapoishi, ukitembea stori zetu, washikaji tunaokwenda nao sehemu yoyote, haiwezi kukosekana ligi kuu ya Uingereza. Soka la ulimwengu linatawaliwa na ligi kuu ya Uingereza. Hata katika wale historia wanamichezo wanaojua ngumi za Marekani zimeuliwa na kampeni ya soka la Uingereza. Kwa hiyo kwa DStv tupate kutupia jicho letu kupitia kampeni ya Mwamwi kwenye soka ambalo linaendelea na halitokwisha kupitia DStv. Asanteni sana.
Jezi ya Liverpool kwa sababu nimekosa ile jezi ambayo Liverpool wanatumia wakiwa nje ya uwanja, nje ya nyumbani. Kwa hiyo ni Liverpool. Ninachopenda kusema kwanza, nina imani sana na watangazaji wetu. Abubakar Liongo, mtangazaji mzuri tangu zamani, ana uwezo mzuri, ukisikia sauti yake unapata ile ladha ya huu mpira unavyoendelea uwanjani hata kama hutizami. Lakini Eddo Kumwembe, dogo wangu, rafiki yangu sana, ni mchambuzi mzuri. Nilichambua naye kipindi fulani DStv World Cup ya 2010 TBC kule. Nina imani naye pamoja na dada Salama na wengine wote ambao hawakuwepo, wakina Kitenge, Oscar pamoja na Maestro. Mimi sina mengi ya kusema kwa sababu sijui kuongea sana. Nilikuwa na uwezo wa kucheza mbele ya watu 80,000 bila wasiwasi, lakini hii ni mara yangu ya pili kuongea mbele ya watu wengi sana. Ninachoweza kusema, nina imani na timu yangu ya Liverpool. Pamoja na kwamba hatusajili, Edo kasema Klopp ameringa kidogo, amechukua watoto wawili, lakini ni imani yangu kwamba kikosi chetu kiko vizuri na tutafanya vizuri. Na napenda kuishia hapa, asante sana.
Naitwa Ule Mjengwa, wengine wanasema Mighty Junior, lakini Ule Mjengwa. Na ndio nilikuwepo Cairo wakati wa AFCON. Nilifurahi sana kukutana na Watanzania wengi na ingawa hatukupata matokeo mazuri sana, naamini kwamba 2021 tutarudi na nguvu nyingi kwa kuwa sasa tunajipanga vizuri. Lakini tukiongea kuhusu Premier League, DStv, mimi msimu huu niko Liverpool kwa mkopo, lakini timu yangu ni Barcelona. Lakini nipo Liverpool kwa mkopo kwa sababu nafikiri Liverpool wamejipanga vizuri. Sawa, City wanacheza mpira mzuri, mpira wa stylish, lakini naona kwamba Liverpool ni mabingwa wa Ulaya, si mabingwa wa England, lakini mabingwa wa Ulaya. Wameweza kuwatoa Barcelona, na mimi kwa mtazamo wangu Barcelona ni timu bora duniani. Kwa hiyo Liverpool kuwafunga Barcelona magoli 4, najua kabisa kwamba wakati Premier League itaanza na kishukutwa, Liverpool lazima wataibuka na ushindi. Lakini pia naona hakuna jezi ya Arsenal hapa leo, hakuna mtu ambaye amevaa jezi ya Arsenal na mpo? Okay. Washabiki wa Arsenal siku hizi yani wamejificha jificha, lakini nafikiri kwamba wataanza kutokea tena msimu huu kwa sababu upo. Okay. Usajili wa Ceballos Nafikiri itawasaidia sana Arsenal. Ni kiungo mwenye uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi za kufunga magoli. Amecheza vizuri katika klabu ya Real Madrid ingawa chini ya Zidane hakupata nafasi nyingi, lakini katika timu ya taifa chini ya Luis Enrique amecheza vizuri. Lopetegui alimpa nafasi na Nicolas Pepe ni mchezaji mzuri, na kama Arsenal wanafanikiwa kusajili beki moja tu, beki wa maana, basi bila shaka Arsenal pia wana nafasi kupata angalau nafasi ya nne na kuingia katika ligi ya mabingwa tena. Kwa hiyo mimi nataka tu kushukuru kwa nafasi hii. Mimi DStv imeathiri maisha yangu. Tulipokuwa Ilula hatukuwa na DStv, lakini baba aliponunua kifurushi cha DStv pia ilitukutanisha na watu wengi. Kila Jumamosi na Jumapili tulikuwa na marafiki wengi nyumbani. Kwa hiyo kwa kweli nashukuru sana DStv, ni channel nzuri sana na asante kwa fursa hii. Soka, asanteni sana.
Asante sana Magic Junior. Upande wa high table umeongea sana, na nikiangalia shughuli yetu ya leo, hafla yetu ya leo imezungukwa na watu wa soka. Kwa hiyo nadhani si vyema tukawa tumeegemea upande huu tu, alafu tuna wakongwe wa soka, watu ambao wanalijua soka vizuri sana wako upande wa pili, na tungependa kupata maoni yao. Wanazungumziaje msimu mpya? Wanazungumziaje hali ya Manchester City kuonyesha ubabe sana msimu uliopita? Waliweza kuchukua Premier League, wakachukua FA Cup. Wanazungumziaje Liverpool ambao nao walikuwa vizuri na vitu kama hivyo. So Diana Ayo, nitaomba mic itembee. Tunaweza tukaanza na ndugu zetu the Taifa Stars alumni, meza yao inaonekana pale. Kaka Edibily Lunyamila, leo tukaanza na wewe. Msimu wa soka unaanza, tumeona.
Kutupa nafasi hii na kujua kwamba tumetoa mchango mkubwa katika nchi katika soka. Nikizungumzia msimu uliopita, kwanza mimi ni Liverpool. Japokuwa ni Yanga, naona hapa nimevaa nyekundu, lakini mimi ni Liverpool. Naweza kuizungumzia kwamba ni timu yangu ambao huwa naishabikia. Kwa hiyo msimu unaokuja naipa nafasi kubwa kwa sababu hatujabadilisha kikosi. Kwa sababu wachezaji walikuwa wanaondoka, mfano kama Coutinho aliondoka Liverpool, lakini nadhani alipishana na changamoto na ubingwa Liverpool tukapata wa Champions League. Kwa hiyo mwaka huu tumejipanga vizuri, hatujafanya mabadiliko, lakini japokuwa friendly mechi tumefanya vibaya, kama mechi tatu hatujashinda, tumefungwa, lakini ni kujipanga. Unapofanya vibaya kwenye mashindano ya season, nadhani kwenye ligi utaweza kuperform vizuri na unakuwa unajua makosa yako yako wapi. Kwa hiyo ligi ya mwaka huu ina changamoto. Nadhani ushindani wetu uko kwa timu ya Manchester City ambayo nadhani wana kikosi kizuri kipana, wamesajili vizuri, japokuwa hatujasajili sana. Nadhani kama Eddo Kumwembe alivyosema tumesajili Makinda, lakini nadhani tuna changamoto, japokuwa kikosi chetu kiko vizuri, nadhani tutafanya vizuri tu na ushindani utakuwa ni mkubwa kwa amani. Nadhani naona jipanga, japokuwa bado wanasajili sajili, lakini kama tutafanikiwa kwa sajili beki na maforward nadhani wanaweza kuwa vizuri. Lakini na Arsenal nadhani usajili wao ni mzuri, nadhani ushindani wa mwaka huu utakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo napenda wanamichezo wote waweze kununua vifurushi vya DStv, nadhani waweze kupata nafasi nzuri ya kufuatilia ligi yetu ya Uingereza. Asante sana. Naitwa Edwin Jonas Lunyamila, nilicheza Yanga Afrika na timu ya taifa miaka 12. Asanteni sana.
A microphone to a preacher. Mimi ni preacher. Sasa nivumilie. La kwanza mimi napenda kushukuru sana DStv. Wadau wengi wamekuja wamesema habari za timu. Mimi napenda kusema habari ya DStv. I was there. Tulipokuwa tunakwenda kuangalia mpira wa Ulaya kwenye video cassette. I was there. Na mpira uliochezwa juzi au wiki iliyopita, video yake itakuja leo, ndio tunaangalia na tukishangilia kwamba tumeuona mpira. Leo tunaona mpira dakika ile unapochezwa. Big up DStv. Kwa sababu bila DStv nadhani kuna wakati fulani huko nyuma alikuja bwana mmoja alikuwa Aliwahi alikuwa mmoja ilikuwa inatokea Uganda kitu kama hicho. Alafu mwaka mmoja wakapotea. Na hata DStv walipokuja nikasema labda na wao watapotea within a year, lakini tunao sasa ni miaka takriban 20. Yaani kwa hilo ni mapinduzi makubwa. Lakini la pili, mmetufanyia ajira. Abu alikuwa anachakaa huko Ujerumani, alikuwa amechoka, unajua vyakula vya Ujerumani na maisha ya kule ni mabovu. Abu anapendeza sasa hivi, Joburg, Dar es Salaam, nini. Katika ajira pia nashukuru DStv mmetutolea ndugu zetu wengi na wengine sitawataja wananiona. Mmependeza kwa sababu ya DStv jamani, msifiche hilo. Mwa mwie. Lakini hata mimi nilikuwa mimi ni mwenyekiti wa mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania. Nilikuwa Cairo. Alafu nikapata message kutoka kijijini kwetu kule Upare Kisiwani, akasema tunakuona DStv, wakanipeleka kijijini. Hata watu ambao walikuwa wanafikiri nadanganya kwamba niko Cairo wakaamini kwamba lo yuko Cairo. DStv anafanya mambo makubwa. Kiukweli mimi nawashukuru DStv, mmefanya mambo makubwa. Mimi ni mwanachama, sio mshabiki wa Chelsea. Naamini Chelsea mara hii wana nafasi nzuri sana kwa sababu moja, mimi ni mtu niliyefurahi sana kupata ban ya kusajili wachezaji Chelsea, kwa sababu Chelsea ni moja ya timu ambayo ilikuwa na abuse hiyo room ya kusajili. Tulikuwa na wachezaji wazuri hatujawatumia, season imekwisha, wameachiliwa mbali, wamesajiliwa wengine, lakini naamini this time around Chelsea itakuwa nzuri kwa sababu wachezaji waliopo wanaojuana, ambao wanafahamiana, sasa watapata nafasi ya kushikana vizuri, na nina imani Chelsea itafanya vizuri sana. DStv kwa Kiswahili, kwa sababu kiukweli Abu hata anajifanya tu yeye kwamba tulikuwa naelewa Kiswahili nini Kiingereza cha no, kuna mengine mengi alikuwa anatupita. Sasa tunayapata vizuri tukiwasikiliza kina Abu, tukisikiliza Edo, tukisikiliza dada yetu Salama na wengineo. Lakini pia nafurahi kupata nafasi hii. Sisi wengine tumekuwa kidogo kule kwa mama ntilie, alafu sasa leo tunapata nafasi ya kuwa New Africa. Hii nayo jamani, nashukuru DStv. Sababu saa hizi mama ntilie kakosa 2000 yangu pale, ilikuwa ninywe chai asubuhi, naona mipango iko ya maana sana pale. Leo hata utumbo utashangaa. Nimefurahi pia kuona vijana wangu, wadogo zangu, Chinga One, mdogo wangu kabisa wa damu Sekilojo, Edi Pili Lunyamila, ni vijana ambao nimewalea kwenye timu ya Young Africans. Mimi nilikuwa meneja wa timu na wao walikuwa wachezaji, na ni kweli waliifanyia haki, walitendea haki mpira wa Tanzania na walicheza katika kiwango cha juu sana. Naomba muendelee hivyo DStv, mimi niko nyuma yenu. Kuna jambo moja nataka nisiliseme, lakini acha niseme. Hata kuna siku mliniwahi kunisaidia kusevu mambo ya nyumbani, mama yenu alikuwa nililikoroga, mama yenu akachukia sana, akiwa anajiandaa kutaka kuanza kuleta ile kelele, alafu ule mpira ukaanza, alafu DStv, alafu akaweka watangazaji kina Kitenge, akasema ngoja tumalize mpira. Alafu alipomaliza mpira nilikuwa nimekwenda kulala, mkanisaidia. Tangu siku hiyo sijaacha kulipia kifurushi. Asanteni sana.